Lakini leo nimekuja kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Paul Chacha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa Chacha oye! Kwa sababu haya yote yanayofanyika ni kwa jitihada zake, si ndio jamani eh? Ni kwa jitihada zake chini ya rais wetu mpendwa kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kama tunavyojua yeye ndo amemweka hapa na hakukosea. Tunaona kabisa mkoa wetu unasonga mbele katika maeneo mengine yote ya maendeleo, lakini vile vile katika burudani hatuko nyuma, si ndio jamani eh? Amesema hapa afisa michezo kwamba Tabora United inafanya vizuri kabisa na sisi ni mashuhuda, na hapo kesho sasa tunakwenda kushuhudia mpambano mkali kabisa kati ya mwanamasumbi wetu Zugo ambaye yuko hapa na tuna uhakika kabisa anakwenda kumkalisha yule Muhindi, si ndio jamani eh? Sisi wote tunafahamu ya kwamba Wahindi kazi yao ni kucheza, kudensi, lakini pia na kutengeneza tamthilia. Sasa kwenye ngumi huku tunamshangaa, si ndio eh? Kwa hivyo tunamhakikishia kwamba Zugo anakwenda kumkalisha hapo kesho, kwa sababu Muhindi na ngumi sio kazi yake, ataacha ndala au vipi? Kwa hivyo sisi sasa kama serikali ya mkoa tumekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuja kumsapoti kijana wetu, kumwambia kwamba tuko pamoja na yeye, na bila shaka wananchi wote wa mkoa wa Tabora tuko pamoja na mpambanaji wetu Zugo. Tumuombee, lakini tumuhamasishe, tumtie bashasha kuhakikisha ya kwamba kesho ushindi unabaki nyumbani. Mpambano huu ni wa kimataifa. Kwa hivyo kama serikali ya mkoa nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa katika kuleta mchango wake, mchango wa mkoa. Tayari alikwisha kutoa mchango wake mara ya mwanzo, na hivyo leo sasa nimekuja kuwakilisha mchango mwingine ili kuonyesha kwamba Tabora oye! Tabora safi! Ili kuendelea kumtia moyo, kuonyesha kwamba tuko pamoja naye kama mkoa. Yeye yuko mbele mpambanaji wetu, lakini sisi tuko nyuma katika masuala mazima ya miundombinu ili kufanikisha jambo hilo. Basi ndio maana nimekuja hapa na nitakwenda kukabidhi sasa kitita hicho ambacho kimetolewa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tabora kama ishara ya kuonyesha kwamba tuko pamoja naye na tunamsupport na tuna uhakika wa ushindi hapo kesho, si ndio jamani? Kwa hivyo kwa kusema sasa hapo kwenye kipande hicho ni kwamba mara ya kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa milioni 5 ambazo tayari zilikuwa zimeendelea kwenye maandalizi, na hii leo tutamkabidhi milioni 10 kama sapoti ya mkoa wa Tabora katika kufanikisha mpambano huo. Na ni wito wangu sasa, wito wangu kwa wadau wote wa mkoa wa Tabora kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasapoti vijana wetu kwa namna mbalimbali ili kuhakikisha wanatimiza ndoto ambazo wako nazo. Kwa hiyo tuwaalike wadau wote kwa namna moja ama nyingine kuendelea kumsapoti kijana wetu na vijana wengine kwenye michezo mingine ikiwemo timu yetu ya Tabora United ili ziendelee kufanya vizuri. Lakini la mwisho kabisa, wana Tabora oye! Kesho tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kumsapoti. Tabora oye! Tabora oye! Kesho hawezi kuweza, hawezi kuweza. Niwahamasishe hamasa hii kwa wingi wetu kesho tujitokeze kwa wingi ili tuweze kumshangilia mpambanaji wetu. Sawa jamani eh? Tabora oye! Zugo oye! Tukijitokeza kwa wingi ndio tutamfanya aweze kuwa na hamasa na kushinda. Kwa hiyo niwaombe sana tuhamasishane kuanzia saa 12 katika uwanja ule au ukumbi ule wa Orion kwa ajili ya kushuhudia mpambano huyo. Tabora oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kukabidhi kitita hicho. Asante.
Milioni 10, piga kelele wana Tabora! Piga kelele wewe!